Kusema tu ukweli, kwa Tanzania kuna players wengi wadogo wadogo, lakini kinachotofautisha player mmoja hadi mwingine ni ile tunaita value proposition. Utakuta wengine ni wa players wadogo wadogo wanachukua zile electronics, wanachukua zile tunaita valuable fractions kama motherboard, gold hapa, copper, wanaenda kuuza. Hawako interested na life cycle ya electronics yenyewe inakwenda. Sasa sisi kwa kuzingatia hali halisi ya hii problem ilivyo, kama nilivyosema kwenye presentation yangu, mpaka mwaka 2030 zitakuwa ni tani 74,000 ambayo ni sawasawa na tembo wale walionona kabisa kama milioni 12, kwa ajili ya watu kuelewa. Kwa hiyo tumechukua hatua na tayari tuna vibali vya mwanzoni ambavyo ni vibali vya kukusanya na kusafirisha. Kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa NEMC, kuna vibali ambavyo vitaambatana na hivyo vibali mama ambavyo ni vya kuchakata na labda vya kuexport na kureuse.
Kwa hiyo wao wanataka kuweza kukusanya taka hizo kutoka kila sehemu, na wamekuja na teknolojia ambayo kwa kweli imetuhamasisha kwamba wao watakapochukua ile taka, utakapoingiza pale kwao, kama ni kompyuta, hakuna kitakachotoka bila kuwa kurejelezwa. Aidha ni kioo cha kompyuta, ni ile motherboard ya ndani, ni ile plastiki, vyote wanafanya tofauti na wadau wetu ambao wapo saizi, wao walikuwa wanakusanya na kupeleka nje ya nchi kwa ajili ya kufanyika kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna kiasi kikubwa sana cha hizi taka za kielektroniki. Unajua sasa hivi nchi au dunia imeingia katika mifumo hii ya kielektroniki. Kwa hiyo tunapopata wadau kama hawa watatusaidia tuendane sasa na spidi ya kuweza kusimamia zile taka za kielektroniki, kwa sababu tunanunua sasa hizi kompyuta nyingi, tunanunua sasa hivi printers nyingi, tunanunua vitu vingi vya kielektroniki. Hata ukienda maofisini sasa hizi kazi zinafanyika kielektroniki, ukuti tena yale mafaili ya mezani, faili unaikuta kwenye elektroniki, linatoka kielektroniki, kazi yako unamaliza kielektroniki. Kwa hiyo hawa watu wetu, wadau wetu wa WEEE watatusaidia kwa kiasi kikubwa kama hicho walichoahidi katika maandiko ya miradi yao yatakuwa ni sawa na hicho ambacho wanakwenda kukifanya. Tayari sisi kama Baraza la Mazingira tumewawezesha kupata vibali vya kukusanya na kusafirisha hizo taka, kwa sababu taka za kielektroniki zimekuwa kama ni taka hatarishi kwa mujibu wa kanuni zetu. Kwa hiyo ni lazima wapate vibali ya kuweza kusimamia taka hizo, na sisi tayari tumewapa vibali. Sasa hizi wako kwenye mchakato wa kumalizia kupata kibali kwa ajili ya tathmini ya athari kwa mazingira kwenye eneo lao la kufanyia urejelezaji. Kwa hiyo watakapokamilisha, nadhani hata sisi wadau na waandishi tutaenda kujishuhudia kuona ni kiasi gani wanatusaidia katika urejelezaji au usimamizi wa taka za kielektroniki.
Tunafanya nzuri Kenya, tunafanya hapa Tanzania. Mimi nimekuja kama kusaidia tuhakikishe WEEE Centre Tanzania imeanza. Tuangalie mambo ya mazingira iwe safi, ndio isituletee madhara kwa mazingira na kwa watu.
Mmekuja Tanzania, mmeona kwa kiasi gani Tanzania kuna uzalishaji mkubwa wa taka hizi ngumu za kielektroniki. Kwa kiasi gani sasa Tanzania imekuwa ni nchi ambayo inazalisha ukubwa wa taka hizi?
Tanzania ni nchi kubwa sana, na vile iko nchi kubwa, iko na watu wengi na wanatumia hizi vifaa. Kwa hivyo kuna nyingi sana na zinatupwa, na zikitupwa inakuwa hatari kubwa, kwa sababu zinaingia kwa maji, inaingia kwa mchanga ambao tunalima, na pia zingine zinachomwa, na hiyo kuchoma inaleta madhara kwa anga yetu. Tunapumua hiyo mambo ya kuchoma na ni hatari kwa afya. Kwa hivyo tumekuja na kampuni ile iko hapa ya WEEE Centre nihakikishe vile tumefanya Kenya, tumereplicate ile ya Kenya ndio tumefanya hapa. Tufuate standards zile zinatakikana za ulimwengu na tufuate sheria za NEMC na Wale TCRA ambaye wana mikakati ya kuhakikisha vitu zinafanywa kulingana na sheria, na tulinde watu wetu wa Tanzania, kwa sababu hii nchi zote ni moja tu, Kenya na Tanzania ni vile iliwekwa mpaka tu na mkoloni. Sisi ni watu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, hotel management na front office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.